I came prepared. I came prepared. Mlifikiria mtatuambia mtu huko nje tunaogelea. Gavana. Hii kitu iko, mliongea na nani mlete mvua huku? Wanaume mlikuwa mnasema, oh, vitu tulisomeshwa kwa shule hazitusaidiagi. Let me tell you, kitu inaitwa algebra inaendelea kwa maisha yetu. Finding X iko mpaka wa leo. Ama ile wakati unataka kuomba mtu pesa, si unajua ile wakati unaandikaga message za ajabu ajabu, habari ya nyumbani, anakwambia mzuri, umepotea sana, sio sana, watoto wanaendeleaje, wanasoma. Alafu unaona ni kama umemshika sasa vizuri, ni WhatsApp, unaona umemshika vizuri, ako online, unamwambia brother, nilikuwa na kashida kadogo, unaweza nitumia 2K. Alafu unaona mysteriously hayuko online, na hizi badala zikuwe blue ticks bado ni grey. Unatoka unazurura, unarudi, unafungua, bado ni grey. Hiyo grey ndio find X. Hapo ndio X iko. Find X iko hapo. Hapo kwa hiyo shimo. That is why today in my book on tuvitu tudogo tudogo twa aibu. Wanaume ushakuwa ukitembea town, unajifanya vile hauoni mahali, unajifanya wewe ndio unajua, kumbe kuna kisiki kimewekwa hapo, hutu tuchuma tunaweka kwa barabara, hauko umeona, unakuja inakugoga mahali ambapo na ni kwa soko, mahali huwezi fikia, inabidi ujikune huku na unajua ni wapi umegongwa. Unajua hiyo? Umegongwa mahali. Alafu wamama wengine wa ajabu anatokea na kuambia pole sana, hata sisi tunaona watu wakigongwa hapo. Tunasikia ni nini? Pole sana nini? You know, kuna kitu hapa imekuwa ikinisumbua. Men, wacheni niwatetee. Women, just understand that every man has three voices speaking to him. Kwa kichwa yake. Three voices. One is his conscience. Two, the Holy Spirit. Three, money. Ukitoka nje upate mahali kwa kona imeandikwa usikojoe hapa utakatwa. Your conscience inakudanganya. Walijuaje hapa unataka kukojoa? Juu inakaa ni mahali strategic. They always write mahali strategic. Mahali ukiona hata wewe unasikia walijuaje. That is your conscience. Roho anakuambia tafadhali usiharibu jina, na wewe ni mtu ambaye unagojoa nyumbani. Pesa inakuambia kwani nini? Kwani nini? Watafanya nini? Pickup mzima imeenda, kwani kuna shida gani? Ndio maana pesa, wacheni niwaambie, pesa huongelesha mtu sana kuliko kila kitu kingine. Ukitaka kujua umesota, angalia the level of wisdom uko nayo. Ukijipata unaongea na wisdom, jua hauna kitu. Haki hauna kitu. Hauna pesa. Ukisota, wisdom inakuwa hapa. Sasa hiyo ndio unajiambiaga, mimi nikipata tu hata dhao moja, dhao moja peke yake, nataka nifanye biashara. Yaani, na unajua Mungu anatakaga humble beginnings. Kitu inaanza pole pole, pole pole. Ukimaliza hiyo speech, unatumiwa dhao mbili. Kitu ya ujinga. Hiyo wisdom yote inapotea. Ni kama mtu mwenye alikuwa handas akatema. Unajua mtu akiwa handas anakuwa na ideas. Hey, vile hii county itakatakatwa. Hii county inahitaji tuchenje, tutengeneze hata ndamu. Tukitengeneza ndamu mahali tuwase hapo suka masogoria, tutengeneze ndamu. Sijui ni ya nini lakini tunatengeneza. Sasa hiyo ako handas. Akitema anashindwa, hiyo kitu nilikuwa ninafikiria. Hizo idea nilikuwa nazo jana. Wacha niwaambie. You will see this in a song form. Let us try to enact. Kwa nini Wameru hawaandikagi wimbo?
Kuna watu walijaribu kuimba kitabu wakaharibu. Let us try writing a song. Hii tuko hadas, hii tuko hadas, sisi wote tuko base. Tunasonga. Tunasonga, unapata India. Unakumbuka ni December tarehe 28. Na unafikiria December, Krismasi, sote tulikula na raha. Alafu unafikiria kwa sababu hata saa nyingine inafanya mtu anakuwa na huzuni. Huzuni yenye hakuna. Lakini Januari ilianza na mateso. Ni sawa, hiyo ni lyrics ya kwanza tumeandika. Na nataka msikie huyu mtu aliandika hii wimbo alikuwa Mogoka. Desemba Krismasi yote iliisha kwa raha, lakini mwaka mpya ikaanza na kilio. Hapa ndio Mogoka ilimshikia. Tukitelemukia nithi ngali kaisambuleki, tukatumbukia mutonio, sote tukaangamia. Ngoja gata. Sasa hiyo ndio anatema, alafu anajiuliza kama sote tuliangamia, nani aliandika hii wimbo? Mungu ni mwema.
Ngoja, ngoja. Either umetumwa hapa kutuchanganya. Watu wa regi mnasikia joto kama hii. The ladies here are hot. My goodness, jipieni makofi ladies. Ladies. Oh my goodness, look at her. Unajua, acha nikwambie kitu moja. Wewe unaweza tumika kama government propaganda. Wakiiba Glory wanatuonesha wewe. Wakiiba ingine ya NYS wanatuonesha wewe. Wanatuchanganya, tunakasirika, tunachanganyikiwa, tunakasirika, tunachanganyikiwa, tunakasirika, tunachanganyikiwa. Unajua wewe unaweza enda mbali sana. Let me tell you. Oh my goodness. Now, tonight I'm angry. Leo I was looking at the global index of the most corrupt nations in the world. And number one was Somali. Somali. Alafu sisi tunaappear in the mere number 36. Number that is a rigging. Hao watu walirigi. How come Somali, nchi kama Somali ina shida kwa corruption, and we have all the opportunity, we have a government, we have the police, tuko na kanjo, tuko na Wakenya ambao we are the, what, how? Watu wana shida wakikibishana huko na Al-Shabaab na serikali. Walipata time gani ya kutushida? No. Something is not right. Something is not right. Tumeshindwa kama nani? So I'm asking Kenyans, we need to pull up our socks. Kenyans, let us pull up our socks. We must. Hata kama una gari na upite kando ya polisi wa traffic, mpatie 50. Akikuuliza ni ya nini, mwambie nawania, niko na ndoto ya kununia gari na I'm just practicing. Unaona? I'm just practicing. There is opportunity. Tunashindwa kivipi? Very wrong. Very wrong. And nimesikia kuna these young couples mmeoana, after 2 months mnaanza kuzozana. There is a problem. Let me tell you, I'm going to teach you. This one I've written a book on. Your beds. Kitanda yako ndio nafikiri inaharibu. Ukiwa bachelor ulikuwa na 6 by 6 Kasarani. Why? Because kulikuwa na home and away matches. Unaona? Home and away, home and away matches. Unaona? Home and away. That brings me to my analogy. Wanaume wengi wanaumia na baridi Nairobi. Unaamka saa 11 asubuhi kwa sababu ya kazi, unapigwa na baridi, unapigwa na baridi, jam inakushika, unafika late kwa kazi. Boss hakuulizi kitu, anakupiga vita ya baridi, haongei na wewe the whole day, ako tu hakuongeleshi. Jioni unaamua, badala ya kwenda home kwanza, acha nipitie baa, unakunywa bia tano za baridi. Hii ni baridi ya tatu inaendelea kukupiga. Haya, unakunywa, unakunywa, unakuwa excited, unakuwa excited, unakuta umekunywa baka ya taxi. Inabidi ile pesa kidogo uko nayo upande taxi baridi. Nduthi, unapigwa na nduthi, nduthi, nduthi wewe, nduthi, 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 nduthi. Hey, hey. Kwa gate ya estate, watchman amelala. Unasimama hapo, ini hapo, boss, baridi inakupiga. We need to look at these things.
Ndio maana anasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on kiherehere, ushaienda kulipa mafuta na M-Pesa, umewekewa mafuta, alafu mtu anachukulia hapo ndani, unamuuliza paybill number ni gani, anakwambia, unaweka 127 127. Pesa ni ngapi? 500, unaweka. Unaingia unakuta pin bado ameangalia. Okay, hiyo ni matusi naongea, siwezi ongea kwa nguvu. Unamwangalia, unamuuliza pin yako ni gani? Hiyo ni kiherehere. Kale. Ladies, you know this kiherehere fulani. Ushaikuwa jikoni, wageni wako sitting, unaamua acha niekelee chai. Unakaa hapo unaiangalia. Unaiangalia haifanyi kitu. Unaiangalia. Unaamua acha nichukue kitu kwa sitting nikuje. Ukiwa sitting unasikia chwe inamwagika hiyo. Sasa unashindwa, nimeshida hapa. Huku mwagika kiherehere ni ya nini? Kuna mtu ushaikutana na mtu ako na kiherehere, anakupigia story hata sio funny, lakini ile kucheka anacheka. Story ni yake. Anakuja jana, wacha niko jana. Jana so nimeshuka eba sawa, kushuka tu hivi. Kwanza vile huyo manamba vile alisema ndo kwanza ilinibamba. Juu tulishuka hivi akasema direct tuende. Ni kama ukue kwa nyumba ya mtu, upigwe na harufu ya chakula tamu the whole time, alafu apitishe hapo akuambia anaenda kuuza kwa mjengo.